Ni nzuri, ni lazima tujipange tena vizuri kuweza kushiriki vizuri mashindano haya.
Lakini kwa hao ambao wamecheza leo, kiwango chao umekionaje kwa upande wako?
Wamecheza vizuri kwa maana kwamba tumeweza kupata goli, lakini kimsingi tulitakiwa tupate goli zaidi ya moja. Kama unavyoona kipindi cha kwanza tumetengeneza nafasi nyingi, lakini concentration haikuwepo.
Kadi nyekundu imeathiri labda mipango ya mwalimu?
Definitely lazima kadi nyekundu ukipata ikuathiri, kwa sababu kwanza aliyeingia alikuwa ni striker ambaye alikuwa ndo anaenda kuhold mipira. Sasa kuna vitu ambavyo viko tu, mimi sitaki kutoa comment yoyote, nadhani muongee na benchi la ufundi.
Ya Aishi Manula.
Timu yote imecheza vizuri. Mimi siwezi kuzungumzia individual player kwamba timu imecheza vizuri, wameperform, wakipata nafasi ya kujiandaa vizuri zaidi watafanya vizuri.
Tumefuzu moja kwa moja kwa sababu Tanzania ndio wenyeji. Ukiangalia na performance ambayo tumeonyesha katika michezo hii miwili, unazungumziaje? Kuna kitu ambacho kinaonekana huko mbeleni Tanzania tunaweza kukifanya?
Bado tuna timu nzuri na vijana kama ulivyoona ni ambao bado wana nafasi ya kuendelea kufanya vizuri. Asanteni sana.